Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulillahi alkarim. Sheikh, baada ya mukaddima huo wa aya na hadithi mpaka hadithi al-Qudsi, ameanza mazungumzo yake kwa kusema, sio leo tu, tangu dunia hii ilipoanza, wanadamu kila mmoja anataka mafanikio, lakini ni kwamba kila mmoja anaona na kuangalia mafanikio katika hivi vitu vilivyoenea katika dunia hii, ndio anaona ndio mwenye mafanikio. Lakini ukweli wa mambo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufungamanisha mafanikio ya mwanadamu na kitu kilichokuwa nje ya mwanadamu, yani vitu vilivyokuwa nje ya mwanadamu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafungamanisha mafanikio ya mwanadamu yako ndani ya mwanadamu mwenyewe, kafungiwa humu ndani katika mwili wake. Yale matendo yatakayotoka katika mwili wa mwanadamu ndiyo yatakayofanya maamuzi afanikiwe au apate hasara, adhalilike au apate izza, apate faida au apate neema au apate yani kinyume na hivyo, ni zile amali. Kwa maana hiyo basi, mitume alayhi salatu wassalam, juhudi kubwa walioifanya, vipi huyu mwanadamu zile amali zinazotoka katika kiwiliwili chake ziwe sahihi, ili matumizi ya mwili wake utumike matumizi yaliyokuwa sahihi, na hiyo ndio msingi wa kufanikiwa mwanadamu hapa duniani na huko akhera anakokwenda. Kwa hiyo msingi wa mafanikio ya mwanadamu ni hiki kiwiliwili na hizi amali zake ndizo zitakazotoa mafanikio au hasara, pepo au jahannam, kudhalilika au kupata izza, inategemea na matendo yake na sio kitu kingine chochote.
अल्लाह ताला ने हज़रात अंबिया अलैहिस्सलाम का सिलसिला जारी फरमाया हिदायत को आम फरमाने के लिए, उम्मतों और कौमों के कुलूब के अल्लाह पाक की ज़ात आली की तरफ मुतवज्जह होने के लिए अल्लाह ताला ने नबियों की मेहनत को ज़रिया और सबब करार दिया। अंबिया अलैहिस्सलाम मेहनत फरमाते थे, लेकिन थोड़ा सा फ़र्क ये है, बल्कि ज़्यादा वाज़ेह फ़र्क है कि साबका अंबिया अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने मखसूस कौम, मखसूस मुल्क, मखसूस ज़बान वाले, मखसूस इलाके वाले, उनमें मबूस फरमाया, और एक एक वक्त में कई कई नबी मबूस हुए। लेकिन आखिर में हमारे प्यारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। उनको अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया के इंसानों का नबी बना के भेजा। वमा अरसलनाका इल्ला काफ़तल लिन्नासि बशीरन व नज़ीरा, नहीं भेजा हमने आपको मगर आलमीन के लिए बशीर और नज़ीर बनाकर। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलमी नबी हैं और पूरी की पूरी दुनिया, पूरा का पूरा आलम, बल्कि अल्लाह ताला ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़माना क़यामत तक अता फरमाया। पहले अंबिया अलैहिस्सलाम मेहनत फरमाते थे, कौमों में तब्दीली आती थी, ईमान लाने वाले बनते थे, जो ईमान नहीं लाते थे उनका अल्लाह पाक सफाया कर देते थे। फिर ऐसे सिलसिला चलता रहता था, फिर उनके ईमान अमाल में बिगाड़ आता, अल्लाह पाक दूसरा नबी भेज देते थे। तो अल्लाह ताला ने हमारे प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़यामत तक का ज़माना अता फरमाया है।
Kwa maana hiyo basi, mitume alayhi salatu wassalam wote kwa pamoja, juhudi kubwa walioifanya ni juhudi katika nyoyo ya mwanadamu, moyo wa mwanadamu. Vipi huyu uhusiano wake na Mwenyezi Mungu ukamilike, uhusiano wake au muamala wake na Mwenyezi Mungu uwe mzuri, ili afanikiwe hapa duniani na kwa akhera na kwenda. Hiyo juhudi ya mitume alayhi salatu wassalam yote ilikuwa namna hiyo. Kama kuna tofauti labda ndogo sana na iko wazi kabisa, ni kwamba mitume waliopita wao ilikuwa juhudi yao labda kwa kabila fulani au watu labda wenye kazi fulani, labda wakulima, mwingine anatumwa kwa wakulima, mwingine anatumwa kwa wafanyabiashara, kijiji fulani, tena kwa zama fulani, na mpaka kuna baadhi ya mitume walitumwa kwa idadi fulani ya waumini. Hiyo ndio tofauti ya mitume waliotangulia na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye Katumwa kwa ajili ya dunia nzima, kwa mataifa yote mpaka kiyama. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Hii ndio tofauti yeye kwa umma mzima, kwa walimwengu wote, dunia nzima, zama zote mpaka kiyama. Hii ndio tofauti, lakini wote dawa yao ni moja, kumuunganisha mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale walioielewa dawa ya Mtume, Qur'ani na tarehe inatuonesha walifanikiwa katika haya maisha siku mbili tatu, na waliondoka hapa kuelekea akhera katika usalama. Na wale wasioelewa wakapinga walidhalilika hapa hapa duniani, na huko akhera ndo hasara ya milele na milele, na utaratibu huu utaendelea mpaka kiyama.
तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने जिम्मेदारी बहुत बड़ी अता फरमाई, लेकिन साबका अंबिया अलैहिस्सलाम की बनिस्बत उम्र कम अता फरमाई। 63 साल की उम्र रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पाई। और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम 950 साल तो उनके तबलीग के हैं, उम्र इससे भी ज़्यादा है। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने जो मेहनत का ज़माना अता फरमाया वो 23 साल का है। अल्लाह ताला ने जिम्मेदारी बड़ी दी, लेकिन उसके लिए वक्त मुख्तसर सा अता फरमाया। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बावजूद आलमी नबी होने के जज़ीरा अरब से बाहर तशरीफ़ नहीं ले गए, बेसत यानी नबूवत के मिल जाने के बाद। आपका सबसे बड़ा सफ़र जो था वो तबूक का था, जो मदीना तय्यबा से 700 किलोमीटर के फासले पे है। लेकिन अल्लाह ताला ने आपको जिम्मेदारी बहुत बड़ी अता फरमाई और आपको ज़माना क़यामत तक का अता फरमाया। मेहनत के 23 साल, पूरी उम्र 63 बरस।
Kwa hiyo ndugu zangu na wapenzi watukufu, huo ndio ukweli wa mambo, lakini mambo inatakiwa mazingatio ya hali ya juu. Huyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambaye katumwa kwa ajili ya dunia nzima na kwa zama zote mpaka kiyama. Ukiangalia upande mwingine, inatakiwa mazingatio ya hali ya juu na watu kufanya maamuzi. Umri aliopewa ni miaka 63, ni mtume wa dunia nzima huyo. Alafu kazi yenyewe ya utume ameifanya miaka 23, miaka 10 ya Maka, 13 ya Maka, miaka 10 ya Madina. Mtume wa dunia nzima ukilinganisha na mitume wenzio waliotangulia, kwa mfano Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam, ule umri wa da'wa yake tu wa kulingania tu peke yake ni miaka 950, 50 kasoro 1000 manake 950. Hiyo ni ya kulingania tu. Ukiacha kabla kupewa utume alikuwa na miaka mingapi, na baada ya kuangamizwa wale watu wakabaki walobakia, aliishi tena miaka mingapi? 950 ya dawa tu, na ukatumwa kwa watu kwa zama maalum na kwa watu maalum. Isitoshe, pamoja na kuwa yeye ni mtume sallallahu alaihi wasallam wa ulimwengu mzima, lakini katika hiyo miaka 23 ya juhudi yake hakutoka nje ya Jaziratul Arab. Ile Jaziratul Arab, kama kuna safari kubwa aliyoifanya mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile kutoka Madina kwenda Tabuk, ambapo kuna kilomita 700. Hiyo ndio safari ndefu aliyoifanya huyu mtume wa ulimwengu mzima katika kazi yake yote ya utume, miaka 23, umri kwa ujumla 63, kazi ni safari ndefu aliyofanya Madina Tabuk, kilomita 700.
और आप पर अल्लाह ताला ने इस दीन को मुकम्मल फरमाया, हत्ता कि कुरान पाक की ये आयत नाजिल हुई, अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम अल-इस्लाम दीना, कि आज के दिन मैंने तुम्हारे लिए दीन को मुकम्मल कर दिया और अपनी नेमत को ताम कर दिया, पूरा कर दिया। व रदीतु लकुम अल-इस्लाम दीना, और तुम्हारे लिए दीन इस्लाम को पसंद फरमाया। तो अल्लाह ताला ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मजबूत शरीयत अता फरमाई, जिस शरीयत के होते हुए किसी दूसरी शरीयत की, किसी दूसरे तरीके की कोई गुंजाइश नहीं। आपका लाया हुआ तरीका ज़िंदगी, आपका लाया हुआ दीन, ये क़यामत तक के लिए काबिल अमल है। जो भी इस दीन को इख्तियार करेगा वो कामयाब होगा और बामुराद होगा।
और जो इस दीन के मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजारेगा वो दुनिया में भी नाकाम होगा और आखिरत में भी नाकामी का सामना करना पड़ेगा।
Kwa maana hiyo, ndugu zangu na wapenzi watukufu, jambo la ajabu katika hicho kipindi kifupi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa juhudi ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikamilisha dini. Dini imekamilika, sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekamilika, mfumo kamili wa kuishi mwanadamu wa aina yoyote katika dunia hii Allah aliukamilisha katika hicho kipindi kifupi cha miaka 23. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum bil islami dina. Aya hiyo imeshuka kuonesha kila kitu kimeshakamilika. Kwa hiyo iliyobakia ulimwengu kuifuata hiyo dini ya Mwenyezi Mungu ili wafanikiwe katika maisha duniani na maisha ya akhera. Hakuna tena upenyo wa sheria nyingine yoyote, kigezo chingine chochote cha kukifata mwanadamu ili afanikiwe kinyume na hiyo dini aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kamil mukammal, imekamilika kwa sekta zote.